Endelea kusikiliza kesi ya kupinga ushindi wa gavana Mutula Kilonzo Jnr. Mahakama itasikiza ombi la wakili wa mlalamishi Patrick Musimba kutaka uchunguzi wa vifaa vya KIEMS vilivyokumbwa na matatizo wakati wa uchaguzi. Michael Mutinda yuko katika mahakama na anaungana sasa nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi kuhusiana na kesi hii. Michael, tuarifu yanayojiri kwa sasa.
Naam, Nimrod, kama ulivyosema ni kweli niko nje ya mahakama ya Makueni, mahakama kuu hapa ambapo kesi ya kupinga ushindi wa gavana Mutula Kilonzo Jnr inatarajiwa kuendelea leo hii, ikiwa ni mojawapo ya kesi 12 ambazo zimewekwa katika mahakama tofauti tofauti kupinga ushindi wa magavana tofauti katika kaunti za humu nchini. Na ni kwamba kusikizwa kwa kesi hii rasmi kuliweza kukamilika juma lililopita, na ni kwamba aliyekuwa ama yule afisa mkuu wa IEBC hapa kaunti ya Makueni Moses Lari aliweza kufika mbele ya mahakama hii na kuweza kutakiwa na wakili wa Dr. Patrick Musimba ambaye ameweza kuweka kesi hii aweze kueleza jinsi walivyokabili suala la kutatizika kwa mitambo ya KIEMS kit katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi, na aliweza kusema walifanya kila ambacho wangeweza kama IEBC, na baada ya maafisa wa ICT hapa kaunti ya Makueni kulemewa, waliweza kuwasilisha tatizo hilo katika afisi kuu ya IEBC ambao baadaye iliweza kuwapa nafasi ya kuendelea na kupigisha kura wakitumia daftari au manual register. Na vile vile baadaye, baada ya afisa huyo mkuu Lari ya kutoa ushahidi wake, vile vile ambaye ameweza kukabiliwa na kesi hii Mutula Kilonzo Jnr pia alifika mbele ya mahakama hii na aliweza kusema yeye alishinda kihalali, na akasema kwamba hata aliweza kuongoza katika vituo 84 ambazo ziko na matatizo katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi, na akasema kando na aliyeweka kesi hii hapa mahakamani, hakuna mpiga kura yeyote hapa kaunti ya Makueni ambaye ameweza kujitokeza kulalamika kusema kwamba hakupata nafasi ya kupiga kura yake ama aliweza kutatizika kwa sababu ya kuharibika kwa mitambo ile. Na akasema sheria iliyopo inaruhusu kwamba iwapo mitambo ya KIEMS kit itaweza kukwama, basi sheria inaruhusu kutumiwa kwa daftari ya manual kupigisha kura, na ni jambo ambalo lilifuatwa. Na akasema yeye alishinda kwa njia halali na kesi hiyo haina msingi wowote. Na hii leo baada ya hao kusikizwa, wakati huo ilikuwa ni siku ya Alhamisi hii leo, basi ilikuwa ni wakili wa Musimba aliweza kuomba ama kutoa ombi katika mahakama hii waweze kupewa nafasi ya kuchunguza ile inaitwa scrutiny ile mitambo ya KIEMS kit 84, na ombi hilo la wakili huyo litakuwa linasikizwa leo na jaji ambaye anasikiza kesi hii Justice John Nyabuto, ili tuweze kujua kama ataweza kukubaliana nao kwamba mitambo ile ichunguzwe, na kisha baadaye ataweza kutoa siku ambayo mawakili wa pande zote mbili wataweza kufika mbele ya mahakama hii na kuweza kutoa maombi yao ya mwisho kabla ya jaji yule kwenda kuandaa uamuzi wa mahakama hii. Kwa hivyo hii leo mwendo wa kuanzia saa 7 hivi watakuwa hapa kwa ajili ya kusikiza hilo ombi la kutaka mitambo hiyo ya KIEMS kit iweze kuchunguzwa, na kisha baadaye tutaweza kujua uamuzi wake na nini ambalo takuwa likifuatia kwenye kesi hii. Kumbuka Mutula Kilonzo Jnr aliweza kutangazwa mshindi kwa kura 214,088 akifuatwa na Patrick Musimba ambaye alipata kura 63,000. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa nje ya mahakama ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda, Nimrod.
Naam, Michael Mutinda huyo akiripoti kutoka kaunti ya Makueni. Kwingineko.